Maki Ambundo umemzungumziaje? Kaja kaonyesha.
Ambunde, unajua mchezaji unapokutana na kikosi dhaifu huwezi kuonesha makali. Lakini unapokutana na timu ambayo wachezaji ambao wenye hadhi lazima uwezo utaonesha. Kwa mimi kwa upande wangu mimi siwezi nikasema kwamba ni mbovu au mbaya kwa sababu sijamuona hajacheza na watu ambao wale maprofessional ambao wenye hadhi wa kucheza nao. Kacheza na watoto wenzake, sasa au utamuelewa vipi? Hebu angalia pale namba 6, Sele namba 6 aliocheza yupi? Namba 8 Simule nani aliocheza, yani kuko ovyo ovyo kueleweki. Haya, ukiangalia huku fullback namba 3 naye Deyu ni mtu ambaye mwenye akili zake. Sawa, anatoa maboko ya ajabu ajabu. Haya, huyu naye ninja naye Simule hivi ndio ninja yule kweli, tungesema tumpange mechi ya Simba na Yanga, singesababisha matatizo mengi pale. Mimi sijawahi kuongea maneno haya hata siku moja. Leo ameniuma, amenifedhesha sana, na ndio maana leo sikuwa na nguvu zaidi, kwa sababu kutoka nimeona kikosi kiko ovyo, sogolo bogonyo, yani ovyo ovyo, yani kwamba kina hadhi kabisa. Unachezeshaje hivi nini? Mbona mnapenda kutuvuavua? Alafu mimi narudi tena katika upande wa usajili. Hili swala nalizungumza tena. Swala la kusema kuleta wachezaji ovyo ovyo kama hivi unavyoona. Yaani mchezaji unaposajili kaa kimya. Na ndio maana sasa hivi tumepanga kabisa mchezaji sajilini, sasa hatuna mchezaji aina yote kwenda kumpokea airport wala wapi. Wachezaji hapo waitwe kimya kimya, wafanyeje au sio bana? Hii kitendo cha kwenda kumpokea mtu airport hapa sasa hivi hatulitaki. Umeelewa? Hilo la kwanza. Fula pili, mchezaji unaona kabisa kaondoka pale Yanga kwa matatizo. Yaani katuvua nguo mashabiki wote.
Ibrahim Ajibu.
Ametuvua nguo, hilo talijua mwenyewe. Ametuvua nguo, ameondoka pale. Sisi Yanga tulikuwa tunayumba, tuna matatizo ya kifedha ya nini, yeye ameondoka pale. Afu leo hii unaenda tunamsajili tena wachezaji. Sasa mimi nauliza swali hili moja. Ina maana pale katika hawa viongozi kuna matabaka au kuna nini ambayo kuna mchezaji mtu anamleta akiwa kama kwake? Kwa sababu Ajibu sasa ametuvua nguo. Ameondoka, ametudhalilisha. Sasa ameondoka pale. Mimi swala ametacha silizungumzi. Nazungumza. Mimi kwa mimi upande wangu mimi nasemea. Mimi Ajibu kwanza katudhalilisha. Yaani ina maana nikisemea hivyo basi kuna kitu ambacho tayari kishaniumiza na ndio maana nikaamua kusema hivi. Sababu mchezaji ameondoka pale kwa hali tofauti, hali mbaya. Afu leo hii mchezaji yule yule unaenda unamsajili tena unamleta pale. Ina maana sisi kwetu sisi tumekuwa kama yaani huruma huruma, inakuwa kama huruma ile kwamba mchezaji akiondoka achana naye bwana, tutamrudia tena. Mimi kitendo sijakipenda. Wachezaji ndio akina Mbunde. Kwa sababu ukija kuangalia namba 10 pale sasa hivi kuna Mbunde. Sawa, kuna nani, kuna Makambo. Sawa pale mbele, sawa kuna mtu, kuna Faisali. Sasa unamleta Ajibu wa kazi gani? Kwa nini tusichagame tutafute midfield namba 8 ambaye akulisha mipira pale mbele? Tunaenda kuchukua Ajibu wa nini? Ajibu huyo akaondoka pale kwa matabaka, akaondoka pale kwamba yeye kwamba anaona fedha ni umuhimu sana kupita hata kuipa heshima Yanga. Wewe unapewa paka unaoza. Kuna wachezaji wangapi unapita unapewa paka unaoza mpaka wanakuja wanagombana Kevin ndani. Mpaka mechi ya dabi Simba na Yanga wanashindwa kupeana mikono. Afu leo hii umepewa kwa heshima, afu leo hii unaondoka Yanga vibaya, afu mchezaji mtu kiongozi anaenda pale pale anaenda njoo unaenda kumsajili. Kama nyinyi mna mataka yenu tuambizeni. Tusajilini wachezaji ambao wenye hadhi. Kwanza mchezaji kutoka Simba kazi gani? Kwa nini mchezaji umtoe Simba? Wachezaji wote hapo, kina Mbunde sio wasajili. Wachezaji wangapi wapo? Kwa nini umtoe pale tena mchezaji wa Simba? Mimi swala ningekuwa mimi ndo kiongozi, ili ningevutia pembeni. Hii yote kwa sababu kutoka na ile kuona na huruma fulani. Ajibu mimi katika upande wangu mimi nasemea mwana Yanga yoyote ananichukia anichukie.
Lakini Ajibu mpira ni kazi yake mzee.
Ajibu alikuwa hana malengo ya kuja kwetu, hatumtaki, yani hatumuhitaji. Yani mimi roho yangu iko tofa, yani iko vibaya kabisa. Yani hata mimi nasema hata hiyo siku ambayo wiki wananchi tunapotambulishwa akitajwa Ajibu, mimi kwangu mimi naweza nikageukia upande wa kushoto. Yani nikaondoka zangu mpaka anaponaniu ndio nitamuelewa. Yani kwa nani?
Akifunga ushangilie. Ajibu.
Yani mimi nikishakwambia neno ina maana kwamba lishaniuma tayari. Kwa sababu Yanga ilivyokuwa kipindi kile ilitakiwa yeye kwanza Yanga inyenyekee afu aipeleke sehemu ambayo pazuri penye heshima yake. Unaondoka baka unataka hela pesa nini? Ndio hao wote kina Gadiel Michael. Gadiel Michael Yanga sawa wamekupa mpaka milioni 40. Bwana tia saini, utaki unataka milioni 50 kisha milioni 10 tu. Imekuponza umeenda kusugua benchi mpaka leo ueleweki. Unakuja Yanga watu wanakutoa mbavuni kushoto. Mimi nasemaje hili Yanga tujifunze. Viongozi wajifunze hili swala la kurudisha wachezaji kuwatoa Simba mimi siwataki. Yaani sipendi kabisa. Usione sisi tunazurura timu, unajua sisi tunaumia. Sisi unajua tunazurura timu kila sehemu ilipo Yanga sisi tupo. Tuna vitu vingi ambavyo tunaviona kutoka moyoni. Kwa mimi leo sijawahi kuzungumza swala hili hata siku moja. Leo limeniumiza. Tena naumia kweli. Hili swala Ajibu mimi kwangu mimi sikulipenda. Anawapenda yule Ajibu, aizungumze yeye. Mimi kwangu mimi simtaki hata kumuona.
Fiston Mayele leo mmemshangilia wananchi. Unazungumzaje usajili wake?
Fiston Mayele kwa sababu kutoka tumemwona katika mashindano ya kimataifa. Hata ndugu yetu anamjua nani wa pembezoni wa Simbilize K Mikia nani Aishi Manula anamfahamu vizuri. Ni usajili mzuri, ndio usajili ambao tunahitaji kama ule.
So wachezaji waende kutuchukulia kutoka Simbilise Kemikia kuja pale, watu kalishe tena baadaye Yanga tunakuwa tuko ovyo, watu sumbua sumbua tena, si mambo kusumbua sumbua na tupendi. Sisi wachezaji ndo kama hao kina hele pale. Sisi sasa kwanza Yanga sasa tumeingia na ubia na Kongo. Sasa hivi mchezaji wote unamhitaji pale Kongo anakuja. Mchezaji kutoka TP Mazembe atakuja, mchezaji AS Vita atakuja. Yaani ile Kongo yetu ni ya kwetu sisi. Haina haja kwenda kuchukua kijibu kina ndawa wa kazi gani hawa?
Kule Kongo mna watu au sio?
Kule jinsi nyumbani kwetu. Yaani sisi tukifika pale utaambia nani? Yanga amekuja. Baba amekuja, nani unamhitaji? Anamhitaji fulani. Unashangaa bwana bwana nenda sema bwana hii Yanga bwana. Yanga ndio wenyewe bwana. Mtu mchezaji anadondoka saini, anafanya kwa sababu sisi tunajua kuwanyenyekea wa Kongo, alafu tunajua jinsi ya kuwachezesha wa Kongo. Sisi hatuna roho mbaya, sisi tuna roho mzuri ya fedhea. Umeelewa? Na ndio maana mchezaji anayota akisikia bwana mimi bwana timu fulani inanihitaji, timu gani pale nani Tanzania? Yanga, mchezaji kutoka Kongo anakuja haraka. Sababu ni sehemu ambayo yenye ustaarabu. Tunajua kulelewa wachezaji wazuri na ndio maana mchezaji anayota hawezi kuikataa Dar es Salaam Young Africans.
Lakini Mugalu naye ni Mkongo, yuko upande wa pili kule.
Mimi swala Mugalu
Kana mnachukua ambao sio wazuri wa Kongo, mnachukua nyewe.
Huko swala Mugalu atajua na wenyewe. Mimi huko Mugalu mimi sipo. Mimi niko katika wachezaji wangu mimi kuwatoa pale Kongo kuwaleta Yanga. Hilo swala Mugalu atajua na wenyewe.
Mashindano haya pengine mna nafasi ya kuwa mabingwa.
Nafasi? Asijui, sijajua, sielewi. Sijui kwa sababu sielewi, kwa sababu naona kikosi sikelele hata nitakuwa na nafasi gani. Yaani hapa nilipo kwenda naongea naye kichwa kinaniuma. Bado kichwa bado kinaniuma. Yaani Jumanne nimetua kutoka zangu nani huku wapi? Kigoma, nimepata maumivu afu nakuja huku bado maumivu naona kama anaendelea tena.
Kwa Bullets ni kama amepiga bullet kwenye mshono, au sio? Bullets ni kama amepiga bullet kwenye mshono.
Bado si moja moja hakuna.
Waambie basi viongozi pengine mnahitaji nini mashabiki?
Mimi nahitaji kwamba mimi simuhitaji Ajibu. Mimi nahitaji wachezaji wengine tu wasajiliwe pale. Mchezaji kutoka Simba mimi simuhitaji. Simuhitaji.
Bwana, leo Kabwili amepewa kadi nyekundu dakika za mwisho. Ulipokeaje?
Mimi kwa kweli nimepokea kwa masikitiko sana kwa sababu yani pale refari kama angekuwa mtu wa maana ilitakiwa afiche tu, sio sehemu kama zile dakika za mwisho unaenda unatoa kadi nyekundu, kwa sababu kwanza yule akuchezea alafu kwanza yule alikuwa kuwa katika eneo lake. Ndio hivyo marefari nao wana makosa yao.